Nairobi.
Wakati huo huo, wabunge waliochaguliwa katika mrengo wa Kenya Kwanza wameendelea kuwashawishi wenzao kutoka vyama vidogo vidogo kuungana nao ili kumpigia kura seneta wa Bungoma Moses Wetangula kama spika wa bunge la kitaifa.
Wabunge hao teule wakidai kwamba zaidi ya wabunge 180 wanaunga mkono naibu wa rais William Ruto.
Hata hivyo, wenzao wa Azimio wamewakashifu wabunge waliovuka sakafu wakiwaita wasaliti.
Na kama anavyoarifu mwandishi wetu wa masuala ya siasa Chris Thairu, wabunge wote wateule wamealikwa hapo kesho na siku ya Ijumaa kwa vikao vya kufahamishwa jinsi bunge huendesha shughuli zake.
Wiki mbili tangu ya kuchaguliwa kama wabunge watakaohudumu katika bunge la 13, sasa wabunge hao wateule wamealikwa kwenye vikao vya kuhamasishwa jinsi bunge huendesha shughuli zake siku ya Alhamisi na Ijumaa. Tayari wabunge hao wateule wameonekana kuwa na makeke ya kutekeleza wajibu wao wa kubuni sheria.
Where I come from Mbeere North, and we have Muguka. Muguka and Miraa are two different crops. Muguka is not recognized in the Crop Act. Miraa, which comes from Meru, is recognized and well stipulated in Crop Act. So I will be proposing an amendment to ensure also Muguka as our main crop is also included in the Crop Act.
12th Parliament, we had a business pending of debating and approving the clerk of the National Assembly. Our clerk, Sialai Michael, was appointed as ambassador to Namibia, and he needs a replacement. So we also have that business pending that will be coming probably after the election of the speaker.
Parliament is parliament. There is no government side or opposition side. It is all government. And that our role is supposed to check the excesses of the executive. So I think that bonding session is going to be there.
Hata hivyo, itawabidi wabunge hao wateule kusubiri kabla ya kuhamia afisi zao mpya, kwani bado hazijakamilika. Na huku wakiendelea kusubiri tarehe ya kuapishwa kwao, tayari wabunge hao wateule wangali wanafanya kampeni ya kuwashawishi wenzao ambao walikuwa wagombea huru kujiunga nao na kumchagua spika ambaye wangetaka.
Actually, we have the numbers, because how you establish that you have the numbers is, the election of the speaker is based on voting. And this is where people decide on where they want to vote. And by the way, even when you're in Azimio, you could vote with us.
Azimio side, you know well very that they have the requisite number to make sure that they elect their speaker. We have our coalitions, and the members so far have been elected shows that coalition, Azimio coalition, is leading.
All the independent members of parliament are supporting Kenya Kwanza agenda. And when we do the arithmetic, we have more than two-thirds majority. And I'm sure it will be a very simple business to elect Senator Wetangula, Moses Wetangula, as the next Speaker of the National Assembly. We call him Papa wa Roma.
Wabunge hao pia hawajaridhishwa na hatua ya tume ya kuratibu mishahara ya watumishi wa umma nchini SRC baada ya kuondolea marupurupu yao.
Parliament should be allowed to exercise its own mandate. And we have people who look and watch us. We have the common mwananchi who has voted. We have Wanjiku, who knows whether we are going beyond our mandate or whether we are going beyond what their expectation of us would be. And those are the people who watch us. Yeah, so, I mean, SRC should just let Parliament do its work.
They're always concentrating on reducing allowances for members of parliament. But we will deal with it on the floor of the House. It is the same House that established SRC. It is the same House that will deal with SRC.
Bunge la Seneti bado halijatangaza ni lini litaandaa vikao vya uhamasisho ya maseneta waliochaguliwa. Na huku Wakenya wakiendelea kusubiri Rais Uhuru Kenyatta kutangaza rasmi kupitia gazeti la serikali ni lini na ni wapi ambapo kikao cha kwanza la bunge la 13 litafanyika, wabunge waliochaguliwa kupitia muungano wa Azimio la Umoja na wale wa Kenya Kwanza wana imani kwamba wana idadi kubwa ya wabunge ya kumchagua spika ambao wampendaye. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.